Uongozi wa Azam FC umethibitisha kupokea ofa kutoka katika timu za Simba Sports Club ya Tanzania na Al Hilal ya Sudan zikihitaji huduma ya striker wake Prince Dube. Katika taarifa iliyotolewa na Azam FC imesema inazifanyia kazi ofa hizo huku ikiweka wazi milango kwa timu nyingine zinazohitaji huduma ya mchezaji huyo kutoka Zimbabwe. Prince Dube ambaye bado ana mkataba na Azam FC alishaandika barua ya kuomba kuondoka klabuni hapo, na uongozi wa Azam FC ukaweka wazi utaratibu wa kimkataba ukimtaka kulipa dola za Kimarekani 300,000 ili kuvunja mkataba huo. Kupitia Instagram page ya Azam FC Official, taarifa imetoka ikisema kwamba Azam FC inathibitisha kwamba imepokea ofa kutoka vilabu viwili tofauti zikimhitaji mchezaji wao Prince Dube, raia wa Zimbabwe. Ofa hizo zimetoka katika vilabu vya Simba Sports Club ya Tanzania na Al Hilal ya Sudan, na uongozi unazifanyia tathmini ofa hizo ili kuona ipi inafaa. Aidha, Azam FC inavikaribisha vilabu vingine kuleta ofa zao kwani mlango bado upo wazi. Kwa muda mrefu mashabiki wa mpira Tanzania walikuwa na hisi ya kwamba Yanga itakuwa imepeleka ofa ama inaweza ikawa inafanya figisu ili iweze kumpata Prince Dube kama kisasi ambacho kilitazamwa kutoka kwenye timu hiyo kwenda nyingine, kwa sababu Azam FC walifanikiwa kumpata Faisal Toto kutoka Yanga, hivyo mashabiki wa mpira Tanzania wakahisi Yanga pia wanaweza wakawa wanafanya hiyo ishu kama kisasi. Lakini taarifa hii inaleta taswira mpya. Wachambuzi pamoja na mashabiki wengi wamecheka kwenye comment ya Azam FC official page ya Instagram, huku wengine wakisema ya kwamba Azam FC hawana vifua, yani hawawezi kutunza siri. Swali ni kwamba je, siku za mbeleni tunaweza tukaona Yanga wakipeleka ofa ya kumhitaji mchezaji huyo, ama Yanga watapotezea ishu hii na kutafuta mtu mwingine wa kucheza kwenye nafasi hiyo kama kocha wao Gamondi atahitaji mchezaji mwingine? Ikitokea Prince Dube akafanikiwa kuhamia Simba Sports Club, atakuwa anafuata nyayo za Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Aishi Manula pamoja na John Raphael Bocco ambao wote walitokea Azam FC kisha kujiunga na Simba Sports Club na kupata mafanikio makubwa wakiwa na timu hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow ili uweze kuwa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania hapa PMTV.